Hivyo umri umeenda.
Kidogo mzee.
Natakiwa upate jiko bana. Natakiwa upate jiko. Karibu sana.
Asante sana.
Oh, vizuri.
Shikamoo.
Marhaba mama. Binti mwenyewe ndio huyu hapa.
Wow.
Wewe ndio binti mwenyewe. Nancy.
Wow.
Chumba wako mtarajiwa huyu.
Mchumba?
Ndio.
Kuanzia lini?
Mzee, mimi nafikiri haina haja sana ya kufika mbali.
Ndio.
Nafikiri ungeniambia tu mahali ni shilingi ngapi na uniambie ni lini naweza tukafunga ndoa.
Ndoa?
Brown, haupaswi kulia bana. Wewe sio kulia kwa ajili ya mapenzi. Eh? Ndio maana hata biashara haziendi, mambo yako naona hayaendi, ni mawazo. Jaribu kubadilika bana.
Lefeva, hakuna kitu kinachoumiza kama mapenzi rafiki yangu. Moyo wangu unaumia sana. Nampenda Nancy mshikaji wangu.
Ila sio ndo ulie. Kuna mambo ya kufanya. Na pia tu anaweza akakuelewa. Na usikate tamaa. Pia hamna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa cha kufanya, acha nikushauri hichi. Bora tuende. Bora tuende kwa huyo Nancy. Twende. Tunajua cha kufanya.
Mimi hapa vipi?
Fresh.
Mbona umejisunda sunda hapa nje kuliko?
Tangu ametoka, si unajua tena.
Ah, ndio kaona ujilimbwase mwenyewe hapa nje.
Kabisa, nitafanya nini tena?
Na mimi nimechoka choka hivyo. Vipi?
Si unajua kazi hapa nyumbani, nimechoka hatari.
Yanakuchosha? Hata kama ni kazi lakini mashavu yanatoka.
Unazingatia lakini
Sasa nisipokuzingatia mimi kuzingatia nani?
ndio hapo.
Ndio hapo nitakata kichwa cha mtu.
Huu mzigo ni wa kwangu bangu.
Yes, ni kwako.
Asante, wala kupendaje.
Eti I love you more. Okay, sasa mimi sio mkaaji sana. Lakini si unajuaga mimi siwezi kukuficha chochote.
Najua.
Nancy unampata.
Si mdogo wako yule?
Yes, yule mdogo. Sasa kuna muuni mmoja, sio ni muuni mtia maji tia maji, yani yupo kiuniuni, sijui asikii, sijui ni kiziwi, maana ni mara nyingi sana nimemuonya kuhusu Nancy.
Ndiyo.
Anamfuatilia sana. Sasa ukisikia nipo kituo cha polisi ujue nishamkata kichwa.
Lakini itakuwa wanapendana.
Kupendana hiyo wiki. Nancy hamtaki.
Lakini
Anamlazimisha awe naye. Na hili swala mjomba amelisimamia, yani amelisimamia, sio ni ukucha kalisimamia, sio anapewa pewa vihela huko, si unajua tena mjomba wangu unywa pombe. Sio anamdanganya danganya. Sasa mimi nikasema nifikishie mama mtu bana. Hivi vitu waga vinakuja kubadilika, umepiga mtu umempasua huko umefungwa. Kana hilo.
usifikie huko lakini.
Okay. Basi mimi sio mkaji sana, acha Nikafanya shughuli zingine.
Hamna shida.
Lakini pia wanakumisi. Bye.
Aya, ufike salama.
Haya, okay.
Aya, poa.
Vipi?
Poa.
Mbona upo nje?
Ni watu punga upepo hapa nje, si unajua tena.
Hebu nisaidie maji kidogo hapo ndani.
Hamna shida. Aya.
Ah. Hizo nguo za nani?
Hizi nguo za kwangu.
Mbona zipo huko kwenye mzigo?
Eh, shemeji yako ameniletea.
Ah, kumbe shemeji. Natakiwa unasema, lakini
Hamna shida, utamfahamu tu. Si unajua hapa hapa tunaishi wapi? Sasa mjue.
siku moja umlete umtambulishe.
Najua kakaangu hilo.
Ah, sawa.
Haya, mimi naingia zangu ndani.
Ah.
Oya. Niaje?
Oh.
Huru.
Ah, mzuka mzuka, karibu kitengo mzee wangu.
Vipi?
Ah, uhakika nakuona.
Uko poa?
Nipo hapa, nipo na fekecha hapa, mnaelewa mafekeche namna gani nyewe.
Naona chanja nini?
Eh, mzuka mwanangu, hapa sipopata hii mazingira hapa, unajua kichwa kinakuwa roast.
Na vichomi.
Ah, kichwa kinakuwa roast.
Au si?
Eh, bwana, sasa hapa nipo napandisha steam mdogo mdogo, sinaelewa.
Au si?
Au.
Sasa ilikuwa ni juzi ya mimi na sisteri Nancy.
Yeah. Yule chafu yangu, yule namba kama namba, yuko kwa moyo aisee, na kuelewa mzee wangu.
Make sure hana makovu. Alafu si tuko wawili tu kwetu. Umenielewa damu yangu?
Yule hapa ndo amefika eti.
Au si?
Ah, kwa yule. Hakika mwana.
Mimi sio mkaaji sana.
Ndio.
Ya, ilikuwa ni juzi hivyo tukawa tumekaa mimi na mjomba. Tumeongea mawili matatu pale, lakini mjomba akawa anakomaa Nancy aolewe na nani huyu Brown, mtoto wa nani huyu, babake ni mkurugenzi wa TRA huyu. Kwao wana hela nyingi sana.
Ampata huyu Brown huyu, unajua skendo zake nazisikia sikia sana, hata Nancy ananiletea. Lakini sikia mzee. I say kuna siku moja mimi nitakuja nichafukwe. Nitakuja kuondoka na kichwa cha mtu. Brown skendo zake nazisikia. Unasikia? Hapata chimbika hapa mtaa, mimi ndo nguli. Hapa ndo mimi wananielewa, wananipata eti.
Au si?
Sasa huyu fala huyu anaingia kwenye njia zangu, namuona kabisa hivi. I say siwezi kumtazamia.
Sasa sikia damu yangu. Wewe usimind wala nini. Mimi si unajua ndio kifua chako na kukingia nini fresh. Hata juzi yenyewe mjomba kapamba moto, oh, aulewe na Brown, sijui kwao wana hela. Dogo kamwambiaje? Mimi huyo huyo ambaye anashusha suruali kwenye makalio mimi ndo nimemuelewa. Nikasema hii hapa hii.
Haya.
Ah, dogo kasimama kwenye msimamo wake. Sasa mimi nakusistia damu yangu. Yule dogo hana kovu. Sawa. Alafu sijui Brown sijui nini na nini, mimi sijamuelewa. Kwa hiyo wewe zingatia hapo.
Nakuaminia damu yangu, nakuaminia.
Ehe, mimi ndo kifua chako mami, nitakukingia kila kitu si wazi.
Si ndio?
Sasa mimi ngoja nifike kwa John hapo basi.
Poa basi, hamna noma.
Be careful my brother.
Kwa hiyo mwanangu kwa makini lakini.
Poa poa.
Aisee yule sister nimpate.
Haya.
Aisee siku nikikuchenjia na wewe.
Bwana Mateo. Umesema mlango mwekundu eh?
Karibu.
Habari.
Salama.
Mimi ni askari.
Halo. Bwana mla kuku. Uko wapi sasa? Vipi huo mzigo nao? Fanya hivyo see. Upo naye hapo? Bwana Mateo ameshatoa tayari kipunga. Katoa mpunga mpunyenye. Fanya hivyo basi tuje tugawane. Okay sawa.
Kisa vipi? Umekuwa bubu?
Ala.
Unavuta sigara siku hizi?
Hapana mzee wangu. Shida hii kifua, hiki kifua hiki. Bado asubuhi. Lazima utoe moshi mdomoni.
Anyway, nilitaka nikuagize mjini ukanichukulie cutting disc grinder mashine. Tafadhali naomba ukanichukulie hiyo cutting disc grinder kwa ajili ya kazi zangu za workshop hapa.
Mzee, mimi mjini siwezi nikaenda. Sababu huko nina rabii. Si unajua vijana tunakopa kopa ovyo. Tunapenda masuala kamteremko kale. Nadaiwa huko, sije kakamatwa mimi.
Basi anyway,
Huyu mzee ananiharibia steam. Acha nikafirimbe urembe huko mbele. Ah, mazinguzi haya. Au si unajitia Zuchu? Wewe mpatie adhabu huyo. Akaje kindezi. Pige maji paya chapo. Akaje kindezi.
Patengo lake nipigie Eddie Brown.
Huyo hapa.
Oya. Oya wewe unasikia hii sauti? Nasikia hii sauti ya nani hiyo? Oya. Sasa unahitaji milioni 3. Bila hiyo milioni 3 dada yako tunampoteza kabisa. Fanya hivyo, fanya hivyo. Fanya chapo ise. Oya. Peleke chumba cha mateso huyu. Anakaje kaje hivyo kindezi.
Bwana Lifleva,
Yes.
dadangu ametekwa. Na tangu ametekwa na kama siku 3 hivi kama sikosei.
Yaani siku tatu ndo unaniambia leo kweli rafiki yangu?
Sijaweza kukuambia kwa haraka zaidi kwa sababu najua mambo mengine yanahitaji haraka. Waga mimi nakuwaga na desturi moja hivi. Mambo yangu napenda kuyafanya kwa utaratibu sana. Kwa sababu kila kitu kinahitaji utumie ustaarabu.
Ni kweli, lakini ungeniambia mapema ili jambo lingekuwa limeshaisha.
Nafikiri kutokana na jinsi unavyowekaga jitihada katika jambo, unaweza ukanisaidia ili jambo likaisha.
Sawa. Na sio mabifu ya biashara kweli haya.
Sasa mimi kwa biashara gani rafiki yangu ambao mtu anataka kaniwekea bifu mimi? Hivi vilaki 700, vilaki 5 hivi?
Ndio, kuna watu wapati hiyo hela lakini unaipata.
Mimi nafikiri kutakuwa tu kuna jambo kwa sababu wale watu walivyomteka sister, ile siku nafika nilikuwa natoka safari, nafika nimekuta mlango wazi. Mara nashangaa simu inaita. Huyo mtu akawa ananiambia bana, tutumie shilingi milioni 2 ili dada yako tumwachilie. Na ni kweli siku dada yangu alikuwa anatapatapa sana. Lakini nikasema ni bora zaidi nikikuona wewe unaweza ukanisaidia ili jambo likaisha.
Milioni 2 ni kidogo sana kwenye uhai wa mtu. Isitoshe ni dada yako. Lakini inabidi tufanye uchunguzi kwanza kabla hatujachukua hatua hiyo.
Sawa rafiki yangu.
Hili ni jambo la kufanya kwa uchunguzi zaidi ili tupate mwafaka kabla ya kutoa milioni 2. Na kwa kuwa mimi na connection kidogo serikalini, naweza nikakufanyia mpango, upelelezi, mapolisi, kila kitu kikawa sawa.
Sawa. Nilikuwa na mizunguko kidogo na kama unavyojua harakati za mjini.
Lakini sawa Bwana Brown, hilo jambo tutalishughulikia. Jambo lako hilo la dada na ile la site inabidi tukalishughulikie, tuangalie hali inaendeleaje kule.
Hili swala utakaponisaidia nafikiri mimi nitakuwa na zawadi nzuri tu kwako rafiki yangu.
Usiwaze, yani kwa jambo kama hili hata bila zawadi naweza nikafanya.
Bwana Lifleva. Basi mimi nafikiri huu muda sasa tungeweza kuelekea katika site tukaangalie kazi imeendaje mshikaji wangu. Nancy, najua nakukera sana. Najua unipendi kabisa. Lakini Nancy, laiti usichokijua ni kama usiku wa giza. Laiti ungejua chanzo cha matatizo yako mpaka kupelekewa kulazwa wewe, basi usingefosi moyo wako kupenda pasipokuwa na upendo. Alafu Nancy, kisichoriziki hakiliki. Unakumbuka siku umepata matatizo mpaka ukapelekea kulazwa, msaada wako alikuwa nani? Dada yangu Zara ambaye leo hayupo ndo alichukua hela yake kunipa mimi nikatia mafuta katika gari ya mzee.
na kukupeleka hospitalini. Lakini yote hayo hukumbuki, Nancy. Okay, sawa, unipendi. Lakini basi ungekumbuka hata wema wangu tuliofanya mimi na dada yangu juu yako. Na haya yote yaliyotokea ni Mateo alisababisha hayo.
Mapenzi konyo yanauma yanauma, nanyosha mikono naumia. Hata yule niliyemwamini leo kageuka msaliti. Mapenzi nateswa kwa nini? Bora niwachie siti. Mapenzi konyo yanauma yanauma, nanyosha mikono naumia. Alijapona bado bado, bado donda langu, alijapona bado bado,